Online TV.
Mji. Nina uzoefu mkubwa sana kwenye masuala ya mpira. Nimeshiriki mpira kwenye ngazi ya chini kabisa kwa maana ya vilabu vya mtaani mpaka kufikia ngazi ya TFF. Kwa wale ambao hawafahamu, mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wajumbe wa mwanzo kabisa wa shirikisho la soka baada ya kubadilishwa kutoka FAT kwenda kwenye TFF. Na nimekuwa humu mpaka mwaka 2012 kwa sababu ambazo zilinizuia kuendelea kushiriki kwenye shirikisho. Nina uzoefu wa kufanya shughuli za michezo, semina, mafunzo mbalimbali ambayo nimeyapata ndani na nje ya nchi. Nikianza kuelezea nchi hapa inaweza ikawa ni kitabu kirefu sana, lakini sio chini ya nchi 35 ambazo nimefika kwa ajili ya mafunzo yanayohusu michezo. Nchi za Ulaya na nchi za Afrika. Afrika Kusini, Kenya, tumekwenda huko kwa ajili ya mafunzo hayo na tumekuwa tukishiriki katika michezo. Lakini pia nimeshiriki semina mbalimbali, nimeshiriki mashindano mbalimbali ya vijana kama Donosti Cup, Gothia Cup ambayo inafanyika Sweden, Finland, Finn Cup nimekwenda huko na tulikuwa tunapeleka vijana kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo uzoefu huo mkubwa nilioupata katika hizo nchi mbalimbali kama nilivyosema awali, inanipa nafasi ya kuwa na uelewa mpana sana kuhusu masuala yanayohusu mchezo wa soka. Lakini niseme tu kwamba nimeshiriki katika uongozi wa Simba kwa kipindi cha takriban miaka miwili. Ushiriki wangu huu umenipa uzoefu mkubwa wa kuweza kuelewa mambo mengi ambayo nilikuwa siyaelewi ndani ya uendeshaji wa klabu ya Simba. Hivyo basi, nikipata nafasi ya kuendelea kuwa kiongozi ndani ya klabu ya Simba, malengo na mipango tuliyojiwekea, na hii inatokana na dira tuliyoiweka kwa pamoja na mwekezaji, basi tutaendeleza yale na kuyatekeleza ipasavyo. Yapo mengi ambayo tumeyafanya kwa kipindi hiki kifupi, na wala hatuna haja ya kuyahadisia sana kwa sababu yanaonekana. Uwanja unaendelea, timu yetu ina uimara mkubwa, tumeweza kushiriki mashindano ya ndani na nje ya nchi kwa mafanikio makubwa. Tumejenga ushirikiano na vilabu vikubwa. Juzi tu hapa tumesaini makubaliano na klabu CSKA Moscow ambayo tulicheza nao mchezo wa kirafiki. Hii ni mwendelezo. Tumeingia makubaliano na timu kama Saitama ya Japan ambao tunashirikiana nao. Tuna mashirikiano na Ahli ambao tulisaini nao makubaliano, tumesaini na Raja Casablanca. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo ninaamini kabisa mkinipa nafasi tutaweza kushirikiana na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kuijenga timu yetu iwe katika ushindani mkubwa. Mjumbe mwenzangu hapa wa bodi amesema kwa kipindi hiki tumeweza kufikia kuwa ni moja kati ya timu 10 bora za Afrika. Hii sio jitihada yangu peke yangu, ni jitihada ya wanachama, wapenzi na washabiki wote wa Simba ambao wamekuwa wakituunga mkono, kutushauri na kushirikiana nao kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri ndani na nje ya uwanja. Lakini zaidi ya hapo, mipango ya bodi iliyopo sasa ni kuifanya Simba iwe ni moja kati ya vilabu bora zaidi Afrika, na mipango hiyo itaweza kuendelezwa kwa kujenga miundombinu ya kisasa ambayo itasaidia kukuza vipaji vya vijana na kujenga miundombinu ya kisasa kuweza kutengeneza mfumo mzuri wa kuongezea mapato. Kipindi ambacho mimi naingia kuwa mwenyekiti, klabu yetu ilikuwa ina wastani wa mapato kama kiasi cha bilioni 4.5. Lakini leo tunapozungumza klabu yetu inaweza kukusanya mapato ya zaidi ya bilioni 13. Mfano mdogo tu, majengo ambayo tunayamiliki pale, majengo mawili yalikuwa yanaingiza wastani wa milioni 40 hadi 100 kwa mwaka. Sasa hivi tunaingiza milioni 500. Na hii ilifanyika baada ya kushirikiana na wajumbe wenzangu kuhakikisha kwamba tunaifuta mikataba iliyokuwepo pale, na kwa bahati mbaya sana wengine ambao wanashiriki kwenye kampeni ya kunipinga ndio wale wale ambao walikuwa wananufaika na hiyo mikataba. Kwa hiyo nadhani inaweza kuwa ni njia.
Mapato yaliyokuwa yanatokana na zile club merchandise kwa maana ya jezi na vifaa vinginevyo, tulikuwa tunaingiza wastani wa shilingi milioni 180 hadi 250, lakini sasa hivi tunazungumzia bilioni 1 na milioni 100 na zaidi, kwa sababu huyu mkandarasi tuliyompa anachangia zaidi, kwa sababu kiasi kile ambacho amelipa, lakini bado anachangia zaidi kwa maana ya kuongeza vifaa, lakini pia anashiriki shughuli mbalimbali zinazohusu mkakati wa timu. Tulikuwa tuna wadhamini, lakini pia sasa hivi tumeongeza wadhamini zaidi. Na ili tuweze kukuza na kuendeleza vizuri, ni lazima tuongeze mapato ya timu. Lakini mapato ya timu niwahakikishie, maana hili ni jambo ambalo tunakuwa na yakini nalo sana. Wengine wanaamini kwamba fedha au mapato yanayoongezeka ya klabu ninakuwa nazo mimi, hizo fedha hazingii mfukoni kwangu, zinakuwa ni kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo ukitegemea kwamba mimi nikiwa mwenyekiti nitakusaidia wewe labda kuhudumia mtoto au kuhudumia nyumba ndogo au kubwa, hiyo sio jambo ambalo linawezekana. Haya tuagane kabisa, maana kuagana wakati wa kwenda. Na wengi kati ya wale ambao wananipinga mimi ni maslahi binafsi, kwamba mtu anaona kulikuwa na mpenyo labda kukaa getini, kukaa wapi ameukosa, basi anaamini labda akija kiongozi mwingine atakaa getini. Ndugu zangu, hayo hayapo. Leo hii mfumo wa ukusanyaji mapato unaendeshwa na Ncard, na Ncard ni kampuni ya serikali. Hata kama hawatokuwepo wao, itakuwepo kampuni nyingine. Mimi sihusiki na swala la mtu kukaa mlangoni wala kuuza tiketi. Tiketi sasa hivi kila mtu ananunua electronic. Kwa hiyo sina fedha yoyote au mapato yoyote ya Simba ambayo mimi nakusanya. Uwezo wangu mimi ni kuhakikisha kwamba tunajenga mfumo mzuri wa kuongeza mapato hayo, aidha kwa kuwashawishi wanachama na wapenzi waendelee kuja viwanjani na kuattract watu wengi zaidi waje kuwekeza ndani ya Simba kwa maana ya udhamini na mambo mengineyo. Zaidi ya hapo niseme tu kwamba nimekuwa tayari na nipo tayari kushirikiana na mwana Simba yoyote ambaye yupo tayari kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Na hii sio kwa Simba tu. Mimi nazungumzia mchezo wa mpira wa miguu ndani ya nchi yetu. Tunahitaji kupiga hatua na hatuwezi kupiga hatua bila kuwa na maridhiano na mtangamano. Hatuwezi kujenga kwa kubishana, hatuwezi kujenga kwa kuvutana, na wala hatuwezi kujenga kwa kushutumiana. Tuhakikishe kwamba tunashirikiana, tunakuwa na maridhiano, maanake wote hapa ni watu wazima. Zile K4 zote zinahitaji utulivu. Kulala unahitaji utulivu, kula unahitaji utulivu, na ile K nyingine na nyingine yake zote zinahitaji utulivu. Kwa hiyo maendeleo ya mpira, maendeleo ya klabu yanahitaji utulivu, yanahitaji maridhiano, yanahitaji mashirikiano. Nawashukuruni sana, na kama muongozaji wa mkutano wetu alivyosema, niko tayari kusikiliza na kupokea maswali ya aina yoyote, lakini maswali hayo naomba yahusu uongozi ambao mimi nimeshika nafasi hiyo kwa kipindi hiki, lakini kwa kuwa mimi ndo ninamalizia kipindi, basi kwa kipindi hiki cha miaka 4 niko tayari kuyajibu na tutayatolea ufafanuzi. Kuhusu mgombea mwingine mimi sijui, hayo atayajibu yeye mwenyewe kwa wakati wake au hao ambao wanashirikiana nao. Nawashukuruni sana na ninakaribisha sana, asanteni sana. Yote upande wa wanawake, upande wa FA kwa maana ya shirikisho, upande wa ubingwa. Msimu wa mwaka jana tumepoteza, ni kweli, na kupoteza huko si kwa sababu tu ya mimi kuzembea. Haiwezekani kwamba bodi nzima ya wakurugenzi ya Simba inayosimamia timu, management nzima inayosimamia timu, benchi la ufundi na wachezaji, bado ionekane tu kwamba mimi ndiye ambaye ninahusika zaidi. Hilo si jambo la kweli. Timu yetu sote, kupoteza timu inatokea bahati mbaya, tunapoteza na ndio mchezo ulivyo, kama ilivyo Simba na timu nyingine tu nyingi duniani ambao wanaamini katika ushindani wa kweli, lazima wanapoteza na wakati mwingine wanashinda. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutatumia nafasi inayofuata kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mashindano yetu. Tunazungumzia kuifunga timu moja ambayo iko hapo mitaa ya Jangwani, sijui nyingine Lipuli, sijui nani. Hatuzungumzii Simba katika uongozi huu tumeweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi mara ngapi? Tumecheza robo fainali mara ngapi?
Kipindi hiki ambacho bodi hii imeshika uongozi kwa miaka 4, Simba imechukua ubingwa mara zote ukiondoa msimu uliopita, na msimu huu haujaisha. Lakini hao ambao tunapingana nao ndani ya klabu ndio wanaotukatisha tamaa, tukate tamaa wakipoteza ubingwa kabla hatujafikia mwisho. Tunaamini kabisa tukishirikiana tutafanya vizuri, tutachukua ubingwa, bado ligi inaendelea, na labda wao watuambie wanatumia mbinu gani kupima kuona kwamba Simba haiwezi kuchukua ubingwa ikiwa bado mechi zinaendelea kuchezwa na ligi haijafikia mwisho. Tutafanya vizuri. Tumekuwa na mashirikiano mazuri sana ya wajumbe wote wa bodi ambao wametoka pande zote mbili, na wenyewe tunakubaliana kwamba kwenye mechi hii anaenda nani, kwenye mechi hii inaenda nani, kwa sababu kwanza sisi pamoja na mamlaka makubwa tulionayo tumekabidhi team management ndio inayosimamia timu, na management imekabidhi benchi la ufundi ndio ambayo inasimama hapo. Na haya ni kweli ni mabadiliko ambayo yanahitaji muda wa watu kuyaelewa. Unajua, wakati mwingine na mimi huwa najiuliza, sio kuwepo tu kwenye mechi ambazo zinachezwa mikoani. Kuna baadhi ya mikoa nimekwenda, kuna baadhi ya mikoa sikuwahi kwenda kwa sababu nyingine mbalimbali ambazo ni za kibinadamu na kazi pia. Lakini niseme tu kwamba mfumo wa uendeshaji timu hauko ule ambao tunaufikiria sasa hivi. Watu wengi, juzi tulikuwa kwenye mechi, nachukulia mfano tu juzi, katika hayo ambayo umeyasema mzee wangu, tumepata goli la kwanza dhidi ya Mbeya City, wakasawazisha. Tumeenda kwenye kipindi cha pili, wakati huo CHAMA ametoka na Boko ametoka, lakini mtu anakupigia simu anakwambia mwambie huyo kocha kwa nini CHAMA akatoka. Umeona? Tumekwenda tumepata goli la tatu dakika ya 70 na wale mabwana imetokea foul, imepigwa, hatukujipanga vizuri, tumeconcede goli la pili. Ananipigia simu anambia huyo Aishi Manula mwambie aache uzembe. Sasa mimi sehemu ambayo mimi nimekaa ni zaidi ya mita 200. Nawezaje kumfikia mchezaji kumwambia? Au nawezaje kumwambia kocha wakati ule? Kwa sababu vinginevyo inabidi nishuke kutoka jukwani niende mpaka alipo kocha. Na nikishuka kwenda kwenye benchi kuna mambo mawili ambayo klabu yetu itayapata. La kwanza, mimi nitafungiwa, lakini la pili, klabu italipa fine milioni 3 za kufika uwanjani, lakini milioni 5 kwenda kwenye eneo la vyumba vya kubadilisha nguo, milioni 8. Kocha ukimuelekeza, kwa nini unamtoa CHAMA unamuingiza Kibu? Kwa nini umemtoa Sakho umemuingiza Kanuti? Kwa nini Manula leo kadaka mkumweka Beno? Siku ambayo mimi nitamwambia tukifungwa kocha atasema nini? Kwamba mwenyekiti alinielekeza mimi nimpange fulani, si ndio hivyo? Sasa hivi mfumo umebadilika. Tunakariri yale mambo ya mwenyekiti anaingia mpaka uwanjani anahamasisha wachezaji, jamani mnaniadhiri, mnanivua nguo. Hayapo hayo sasa hivi. Hayo mambo hayapo, timu inaenda kwenye professionalism. Mimi nikiwa na jambo nalifikisha kwenye board, board inatoa maelekezo kwenye management, management inatoa maelekezo kwenye benchi la ufundi ambalo linawasilisha kwa wachezaji. Hiyo ndo mpira ambao unaenda sasa hivi. Mambo ya piga twende, sogeza tupeleke hayapo. Na kama mtu anafikiria amelikalili hilo tangu enzi hizo, hayo hayapo. Na ndio maana nilikwambia mabadiliko haya yanaleta shida. Watu wengi wanaamini kwamba ikiisha mechi tu tayari mifuko ya hela ya mapato ya milangoni nakuwa nayo mimi. Mimi sina hela yoyote. Hela zote zinaingia benki na zinaenda kwenye utaratibu huo. Ndio mabadiliko yalikuwepo sasa hivi.
Transformation imezaa maadui wengi dhidi ya kwako, moja ya hoja ya kwake.
Hilo nalikubali. Lakini maadui yao wapo kwa ajili ya kuangalia ile mirija waliokuwa wanaitumia. Lakini wajue tu kwamba hii ni sawa sawa na Vespa, haina gear reverse, inakwenda tu. Kwa sababu mabadiliko haya yaliyofanyika sikuyaleta mimi. Mabadiliko yaliyofanyika yameletwa na wanachama wa Simba wenyewe. Wamepiga kura kupitisha katiba yao na katiba imesajiliwa na serikali. Sasa kurudi nyuma ni lazima wakubali tena kufanya hayo mabadiliko na tuwe na sababu. Wanaolalamika mabadiliko yanawaumiza ni wachache sana ambao walikuwa na maslahi yao,
Na pia utakiwa wakumbushe, wakati tunafanya mabadiliko haya ya kimfumo katika hii katiba, wewe ulikuwa bado hujaingia madarakani.
na wala sikuwemo kabisa kwenye uongozi wa
Upo sahihi kabisa.
Naam, tunaelekea na
Labda tu niseme kwa kifupi. Kwanza mzee wangu pale amesema kwa nini tunafanya mikutano nje ya klabu yetu. Sababu ya msingi kwanza, kwa kipindi cha muda wa mwaka na nusu, wale ambao wanapita kwenye klabu pale wataona kulikuwa kuna ujenzi unafanyika. Na ukumbi ule tukisema tukutane viongozi wote wa matawi Dar es Salaam hautoshi. Ukumbi ule ni mdogo na eneo la Mikungu ambalo tunalikumbuka zamani halipo tena, pale panajengwa. Kwa hiyo kusema kwamba lazima tufanyie mkutano pale, kwanza eneo ni dogo, pili eneo lilikuwa liko kwenye ujenzi, na tatu kutokana na mazingira ya kibiashara pale sio rafiki kuweza kufanya mikutano ya aina yoyote. Simba maana yake sio kwamba lazima ifanye, tunafanya mkutano hapa pia sio sehemu ya Simba, lakini tunafanya mkutano hapa. Tumefanya mikutano katika maeneo mengi, maeneo yoyote ambayo tunaweza kukodi tunalipa, tunafanya mkutano wetu, tukimaliza tunaondoka. Tunafanya mkutano Ilala, tumefanya mkutano maeneo mengi tofauti. Lakini sasa hivi katika mipango yetu ya maendeleo tunakusudia kujenga uwanja ambao ndani yake utakuwa na kumbi za mikutano. Kwa hiyo tutapeleka mikutano hiyo itaenda huko. Na kwa kipindi cha mpito tunakusudia baada ya muda tutajenga kule juu kabisa. Tutajenga eneo la ukumbi pale ambao utaweza kuchukua watu 300 hadi 400 kwa ajili ya mikutano ya aina hiyo. Nilisema kwamba swali lilikuwepo kwamba uvujaji wa mapato ulitokana na nini? Uvujaji wa mapato ulitokana na hawa ambao wanalalamika sasa walikuwa wanajimilikisha baadhi ya assets za club. Kwa hiyo tumezuia na sasa mapato yote yanaingia moja kwa moja kwenye akaunti za club. Na akaunti hizo tena kwa sasa wala mimi sijui zimeingia ngapi zimetoka ngapi. Na bodi inaletewa taarifa ya mapato na matumizi kila mwaka mikutano inapofanyika. Wengi wanapokuja pale wakipewa vile vitabu wanaenda kuviweka kama mapambo. Lakini vitabu vile vinatoa taarifa ya mapato na matumizi kuanzia tarehe ya awali mpaka tarehe ya mwisho wa mwaka, na taarifa zile zinapelekwa kwa wakaguzi waliothibitishwa na serikali. Wanakagua na wanatupa hati, aidha tumefanikiwa, na kwa kipindi cha miaka hii yote minne tumepata hati safi, hakuna matatizo. Hata mkutano wetu wa tarehe 29 tutatoa taarifa ya mapato na matumizi, jinsi fedha zilivyopatikana na jinsi ambavyo zimetumika. Pamoja ya kuwa yani hatuwezi kutoa detail kwamba hii tulimlipa fulani, hii tulimlipa hii, lakini taarifa za mapato na matumizi ni takwa la kikatiba na tunalitekeleza, na tusipofanya hivyo vyombo vya serikali vyenyewe vingekuwa vimeshachukulia hatua. Uboreshaji wa katiba, niseme tu moja kati ya maeneo ambayo mimi nimejifunza, nimesoma sheria. Katiba inayoongoza kuwa na ubora zaidi, kafanyeni utafiti, ni katiba ya nchi mbili, katiba ya Ujerumani na katiba ya India, na ndiyo katiba bora kabisa duniani. Imefanyiwa marekebisho sio chini ya mara 167. Kwa hiyo kufanya marekebisho kwenye katiba ya klabu kama Simba wala si jambo la ajabu. Tutafanya mabadiliko kulingana na mahitaji ambayo yanahitajika wakati huo. Kwa sasa tumeshasajili, katiba ipo inafanya kazi. Tumeona ina mapungufu kwenye matumizi yake, tutarekebisha kulingana na matakwa ya wanachama na mapendekezo tutayapata na mwongozo wa vyombo vinavyosimamia katiba hizo. Kwa hiyo marekebisho ya katiba hayana mjadala, yatafanyika, tutafanya. Ikiwa nchi yetu imeweza kufanya mabadiliko ya katiba, kwa nini sisi tusifanye?
Asante kaka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.